Ngerengere Sekondari kwa ajili ya kuja kumsapoti mtoto wa kike katika masomo yake. Sisi kama Softcare tumetambua kwamba mtoto wa kike ana umuhimu sana katika jamii na mara nyingi watu wengi wanamsahau. Na mtoto wa kike mara nyingi anakuwa anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka 4 kila mwezi, haingii darasani kwa sababu anakuwa anakosa taulo za kike. Kwa hiyo sisi kama Softcare tumeona kwamba ni bora na ni vyema tukamsapoti mtoto wa kike. Tunahakikisha kwamba kila mwezi anahudhuria masomo, hamna siku ambayo anakuwa anakosa darasani, kwa kumpatia taulo ya kike ambayo itakuwa inamstiri wakati akiwa kwenye hedhi. Sawa eh? Ndio. Hatujafanya tu Ngerengere. Sisi kama Softcare tunatoa kwa jamii kwa wingi sana. Tumetoa katika sehemu mbalimbali. Tumeanzia Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam, tumeenda Mwanza, tumetoka Mwanza na sasa hivi tuko Morogoro. Haya yote ni kuisapoti serikali ya Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu bora, anahudhuria masomo, anahudhuria vipindi vyote darasani ili apate ufaulu mzuri katika masomo yake. Ni project ambayo tunaiita sisi wenyewe kama Softcare Keep a Girl Child at School. Naenda tunachagua shule kutoka maeneo tofauti tofauti. Tulianza Mkuranga, tukatoka Mkuranga tukaenda Kisarawe, tukaangalia shule, tukatoka tukaenda Chalinze, Chalinze tukaangalia shule, tukatoka tukaja Ngerengere, tukachukua shule moja ambayo ni Ngerengere Sekondari, na tunaangalia pia shule ambayo ina uhitaji. Yaani wazazi kidogo hawana uwezo wa kumsupport yule mtoto kwa taulo za kike kila siku. Kwa mfano kama Ngerengere sisi tumeona kwamba wana uhitaji zaidi, kwa hiyo tukaamua tuwasupport miezi miwili. Kila mtoto anapata pakti 2 za pedi ambazo zitamsupport kwa muda wa miezi miwili. Tunahakikisha kwamba mtoto wa kike saizi mwezi wa pili na mwezi wa tatu yuko salama, anaweza kuhudhuria masomo. Yaani tunashauri pia na wadau wengine wajitokeze waweze kuwasupport pia waweze kuendelea.
Tunashukuru sana kampuni ya Softcare, wasambazaji wa taulo za kike, wametutembelea katika shule yetu hii na kuweza kutoa msaada wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini kama mnavyojua, watoto wanapokuwa shuleni wanakaa kwa muda wa siku nzima, asubuhi mpaka jioni, hawawezi concentrate kwenye masomo yao kama hawajapata chakula. Kuna programu ambayo wazazi huwa wanachangia chakula. Kwa hiyo kampuni hii pia imetusaidia chakula, wamechangia mahindi na maharage kwa ajili ya mlo wa mchana wa watoto wetu, ili wawapo darasani waweze concentrate vizuri. Tunashukuru sana Softcare kwa kuwajali watoto, tunashukuru sana kwa kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika sekta ya elimu.
Tunashukuru kwa hizi zawadi walizotuletea, maanake hata hicho kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia, ila na kwa hii hali hata ukimwambia mzazi anaanza kufikiria kuhusu hela, kwa hiyo anahangaika mpaka anapata hiyo hela ya kununulia. Ila tunashukuru kwa hizi zawadi, maana kidogo wametusio kidogo, yani wameturahisishia. Sisi wasichana hapa hatuna sehemu nzuri ya kuhifadhia, kama ukiwa kunabadilisha, tulikuwa tunaomba tuwekee sehemu nzuri ya